Unajua mimi na bahati sana eh? Sikutegemea kama kutakuwa kuna mambo mazuri kama haya. Inapendeza.
Sonia, umekuja kufanya nini tena?
Baba Karobo, mbona unanitreat kama vile adui yako? Jamani, mimi nimekuja hapa kwa wema kabisa na sina tatizo lolote.
Ina maana hujanielewa? Nimekuuliza hivi, kinachokuleta wewe sasa hivi kwenye hii nyumba ni kitu gani? Jamani, mtu mmoja asituvurugie shughuli yetu. Tunaweza tukaendelea na shughuli yetu. Wife, unaweza ukakata keki.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday.
Kuna nini wife?
Najiuliza mbona Kisoda sijamuona?
Ina maana Mdoli amerudisha kumbukumbu zake? Imekaaje hii? Na kama amerudisha kumbukumbu zake, kwa nini amekaa kimya? Leo lazima nionane na bibi, nimwombe msaada, nisije nikaumbuka humu ndani.
Kisoda sijampa taarifa hii tafrija, maana sipajua anapoishi ni wapi, na unajua kabisa huoga tunaonana akija hapa nyumbani au tukutane naye huko mtaani. Labda ungenisamee kwa hilo.
Anyway, hata hivyo inatosha. Asante tu kwa kufanya siku yangu kwa special kwa siku. Nimefurahi.
Chochote kwa ajili yako, ubavu wangu wa kushoto.
Hasararo, pesa makaratasi hukuichagua kwangu, na zangu kasoro bado kanipa nafasi licha ukilema wangu, na hauna choyo wala sio mbinafsi hata kwa watoto wangu, na bado ukanipa heshima, hukunidharau, hukuninyanyasa. Hey, yeah. Oh, ah. Asante Baba, yote hutokana na wewe, na hata hili lililotufika mpaji ni wewe. Tulipambana ila tusingeweza wenyewe, ukatusimamia mia kwa mia. Leo shangwe na vigeregere. Kuna muda mwingine mambo yalikataa, kila nikipambana narudishwa nyuma. Niliwaza pengine nyota haikung'aa, kumbe swala la muda tu, leo tunashaa. Wakunyimi vyote, akikupa kilema takupa na mwendo. Never, never, never give up.
My dear Mdoli, I think mungeishia tu hapa.
'Cause you have to rest. I know that we have a lot to talk. But sio leo.
Sawa auntie. Lakini nimefurahi sana kuwaona. Kwanza najiuliza, nchini mmerudi lini? Kwa sababu imekuwa ghafla sana.
Tuna wiki moja tu hapa. Lakini tulikupigia simu akapokea mume wako. Ndipo akatupa mwaliko.
Ilikuwa miongoni mwa surprise pia.
Namshukuru Mungu mmeweza kuja. Haya, bye.
Haya, mbaki salama wapendwa katika Bwana.
Na nyie mwende salama.
Hivi mke wangu, umeona nilichokiona mimi?
Mume wangu. Yaani ushaanza tena. Haya, niambie kuna nini? Na usije ukaongelea kuhusu ile mimba bila ndoa.
Na mimi sizungumzii kuhusu ile mimba. Nazungumzia yule binti anayeonekana kama kichaa.
Yaani yule binti, yaani ananihurumisha sana. And she's very beautiful.
Mimi sizungumzii kuhusu urembo wake. Nazungumzia kuhusu ubaya na uchawi wa kisasi ulioko ndani yake.
What?
Ndiyo, uchawi. Yaani nilipoingia tu kwenye ile nyumba, nimeona mambo mengi sana. Lakini yule binti ni nyoka juu ya maisha ya mtoto wetu Mdoli pamoja na mume wake Baba Karobo.
Mbona ulikimya? Kwa nini hukumuumbua?
Sikutaka kuharibu siku nzuri ya binti yetu. Lakini pia sio wakati wake. Tutawaalika nyumbani. Kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa.
Wewe ni mjinga wa akili, si ndio? Nini unataka kufanya hapa? Alafu ni kitu gani ambacho kinakufanya uendelee kukaa humu ndani? Si uondoke? Kama mtoto tumeshamsindikiza tayari, chakula umeshakula, unasubiri nini humu ndani?
Baba Karobo, unajua unavyonifokea mwenzako ndio unazidi kunichanganya. Yaani najihisi kama vile niko India. Amini kwamba bahut pyar mohabbat karega. Yaani ni kama vile timu. Basi mi sio mwana Simba tena. Niko tayari kuhamia Yanga. Yote because of you. I love you.
Naomba unisikilize kwa makini. Acha ngonjera zako. Ninachokiamua sasa hivi, ninaingia ndani. Nikitoka nisikukute hapa. Na kama nikikukuta hapa Sonia, I swear to my God creating me, nitakuua.
Umenipiga mimi?
Sonia, najua hunijui vizuri, bali ulinikalili. Kitu pekee ambacho natakiwa ufahamu ni kwamba mimi na wewe tuliwahi kuwa wazazi, ila kwa sasa mimi ni mwanamume wa mtu. Alafu unavyolazimisha mimi na wewe kurudiana ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa kutokea kwenye uso wa dunia, kwa sababu mwana kulitaka mwana kulipata. Ulilitaka na sasa umelipata. Kwa nini unasumbua maisha yangu? Lakini
Baba Karobo, unajua leo nimekuja nikiwa na mudi nzuri sana, nikiwa na furaha mno, na siwezi kuiharibu furaha hiyo. Hivi unajua leo ni siku gani?
leo ni siku nzuri sana ya kumbukizi ya kuzaliwa mke wangu kipenzi Mdoli.
Achana na masuala ya birthday. Hivi unajua leo ni siku gani kati yetu?
Nisikilize. Sitaki kujua. Hebu ondoka bwana.
Mume wangu, pengine labda umetingwa na mambo mengi sana kichwani, lakini leo ni kumbukizi ya ndoa yetu.
Sonia, unaona jinsi nilivyokusindikiza kwa mahaba mazito na utulivu wa hali ya juu. Basi vivyo hivyo nilikuwa naomba kwa utulivu huu huu ufungue mlango kisha uondoke nyumbani kwako. Basi nimalizie kwa kusema hivi, leo iwe mwanzo na mwisho kukanyaga humu ndani, kwa sababu siku ambayo labda umemisi Karobo kule aliko simu anayo, basi utaweka bando kisha utampigia. Lakini mimi hapa sitaki kukuona tena kwenye nyumba yangu, na sio wewe tu, hata ukucha wako sitaki kuuona tena humu ndani. Yaani kiufupi, uwepo wako humu ndani ni kikwazo kwangu, otherwise utanichukia.
Usinifanyie hivyo mume wangu.
Sonia, ondoka
Naondoka. Naondoka.
na usirudi tena.
We Kisoda, utakuwa umemaliza bando langu. Bando langu lenyewe kule limebakia kidogo tu.
Ah, mama, bando lilokuwa kwenye simu yako leo zilikaisha. Hebu tazama.
He? GB 100 zimetoka wapi?
Mke wangu, mimi ndio niliyekuunga hilo bando la GB 100 kutoka kwa Chris Bando. Yaani ukiwa na line ya Halotel raha sana, huwezi ukakosa bando la kuperuzi katika mitandao yako ya kijamii. Iko hivi, mtafute Chris Bando, ana vifurushi vikubwa kwa bei rahisi. Hebu imagine ukiwa na shilingi 11,000 unapata GB 10, ukiwa na shilingi 14,000 unapata GB 15, ukiwa na shilingi 75,000 unapata GB 100. Kwa mfano mimi nimetumia shilingi 75,000 kumnunulia mke wangu GB 100 ambazo ataperuzi mwezi mzima kuliko kulipia shilingi 500,000 kwa bando za rejareja. Wewe unachelewa nini? Iko hivi, mtafute Chris Bando katika namba zifuatazo. Nitakutajia mbili japo yeye anazo nyingi. Namba ya kwanza ambayo anapatikana Chris Bando ni 06 15 75 43 03. Unachotakiwa kufanya ni hiki: mtafute Chris Bando akuunge bando kwa bei kitonga. Kumbuka, unapotuma pesa ndipo anakuunga bando lako, na unapotuma pesa yako jina litakuja Christopher Luoga. Kuna wale watu ambao mnatuma pesa alafu mnarudisha muamala kabla mjaungwa. Iko hivi, usiwe na haraka, wateja ni wengi. Unapotuma pesa yako kaa kwenye foleni, utaungwa tu, hakuna aliyeibiwa. Lakini kuna matapeli wamejiongeza, wanakuja wanatumia jina la Chris Bando, wakatae. Kumbuka, Chris Bando anapokea pesa yako kwa kutumia lipa namba. Anatumia lipa namba tatu, lipa namba ya M-Pesa, lipa namba ya Halotel na lipa namba ya Tigo Pesa Mixx by Yas. Sasa nitakutajia lipa namba moja, zingine na kuorodhesha hapa. Lipa namba ya kwanza ambayo ni ya Halotel ni 23 26 22 42 na jina litakuja Christopher Kasmili Luoga. Mtafute Chris Bando upate bando kubwa kwa bei rahisi, vifurushi kama ulivyoorodheshewa hapo, na unalipa kwa lipa namba. Hakuna aliyeibiwa kutoka kwa Chris Bando. Ukituma pesa yako Tafuta namba moja katika zile namba nne za kumpigia. Chukua ule muamala uliotuma pesa, mtumie kwenye hiyo Haloteli moja ulioichagua, kisha yeye atakuunga. Hakuna aliyeibiwa. Epuka matapeli. Chris Bando ni mmoja tu. Chris Bando.
Bei Kitonga.
Unajua kumiliki mtoto mzuri kama wewe ni baraka tosha. Yaani sijui niseme nini, lakini kusema kweli niseme tu najivunia sana kuwa na mwanamke mrembo kama wewe. Yaani kama jana umenifanya nimeenjoy sana kiasi kwamba mpaka naona kama nachelewa kufanya kwa mke wangu wa halali kabisa, mke wangu wa ndoa. Hivi huyu ndo mke wangu au namfananisha? Mbona amependeza sana?
Fasheni. Fasheni. Wewe Fasheni wewe.
Unaongea na mimi au?
Nimekuita mara tatu lakini hujaitika. Uko sawa kweli?
Niko vizuri. Mimi niko vizuri kabisa. Unaenda wapi mke wangu mrembo tena? Alafu tu umependeza hivyo.
Huyu sasa ndo Fasheni wangu mimi.
Kwani unaenda wapi?
Kuna sehemu tu naenda na marafiki zangu. Kuna jirani wa rafiki yetu wanaolewa jioni, kwa hiyo ndo tunaenda.
Kumbe jioni. Muda bado basi mke wangu. Vipi? Tunaweza tukaenda chumbani? Maana nimekumisi sana.
Urudi ndani. Umenimisi kivipi? Fasheni, si tumekubaliana kila mtu anaishi maisha yake mpaka pale tutakapopeana talaka.
Ah, jamani. Wewe kwani mke wangu hujawahi kukosea? Unajua nini? Tangu jana usiku nimeshindwa kabisa kulala. Nikakaa na kujiuliza, kilinikuta kitu gani mpaka nikakubadilikia kiasi kile? Sikia mke wangu, sahau kila kitu. Mimi bado ni Fasheni wako yule yule, sijabadilika.
Fasheni, mbona akili yangu inakataa kabisa hayo maneno yako eh? Sikia nikwambie, hii kitu ni ya kukaa na kuzungumza. Kwa hiyo tutaongea baadaye. Niache mimi niende bwana. Fasheni, hebu niache.
Nisamehe mke wangu, mimi nakupenda mwenzio, usinifanyie hivyo. Unajua kabisa wewe ndio maisha yangu. Nisamehe, nimekukosea sana Nasra.
Maskini mume wangu anatia huruma sana. Ni wazi kuwa amejua makosa yake. Nafikiri sasa huu ndio muda wa kuacha yaliyopita na tugange yajayo. Nakupenda sana Fasheni.
Nakupenda pia mke wangu.
Hii nyumba leo mbona kama haina watu ndani? Alafu cha ajabu wanatoka wanaacha milango wazi. Kujiamini gani huko?
Bali za saizi dada Lemi.
Nilijua tu kama ni wewe ndio utakuwa umeacha mlango wazi. Maana hata tukiibiwa hauna cha kupoteza humu ndani.
Hapana. Mimi nilivyotoka nilimwacha mama ndani akiwa anajiandaa kwenda kwenye vikoba.
Unataka kumaanisha nini? Kwamba mamangu hana akili au?
Tusifike huko dada Lemi. Okay, nisamee mimi.
Nunua vyombo vya kujazia maji kijana. Mungu wangu. Nini hichi? Jaisani, umenipiga mimi au naota?
Kama unahisi ni ndoto, basi nitakuchapa na kingine ili uweze kuamka. Lemi, nafikiri unijui vizuri. Tena tu sio vizuri, nafikiri unijui kabisa. Mimi ni mtu mbaya sana Lemi. Usije ukadanganywa na huu upole wangu. Huruma yangu na huu kimya usichukulie poa hata kidogo. Usije ukarudia tena ujinga wako, nitakuumiza.
Hebu subiri kwanza. Hichi nini hichi? Ni nini hichi kimenitokea?
Ivan, mume wangu usinifanyie hivyo. Usinifanyie hivyo please. Nisamehe sana mume wangu.
Vipi? Unataka kwenda kuishi na Fasheni?
Fasheni.
Unajifanya kushangaa mwenyewe kama hujui vile. Unajua nimekuwa mkimya sana humu ndani, lakini nilipofikia inatosha sasa Salome.
Please, please mume wangu, mimi niko tayari kuzungumza kila kitu mume wangu. Pia niko tayari kukiri na ikiwezekana kutubu kabisa. Naomba unisamehe. Nipatie nafasi nyingine mwenzio, siwezi peke yangu.
Hivi wanawake wao mnataka nini kwenye maisha yenu? Au unajua kwa kuwa nakupenda sana ndio maana unapata nguvu ya kunifanyia haya yote? Mbona mwanzo haukuwa hivyo mke wangu? Kiukweli unanishangaza zaidi. Ni wewe kunichiti mimi na mume wa mtu?
Umeshajua kila kitu.
Ulikuwa unategemea nini kwani? Unifanyie visa afu nikae nitulie tu, si ndio? Mabadiliko yako yamenifungua mengi sana kuhusu wewe.
Sina cha kupinga zaidi ya kukubali na kuomba msamaha. Mume wangu, nimekosea sana. Nimekosea mno.
Kwa nini lakini?
Hivi unaweza kuniambia kuna kitu ulikuwa unakikosa kwangu?
I'm sorry.
Hebu rudisha begi ndani. Peleka begi lako ndani uje tuongee.
Na ni furaha kubwa sana kuwa nanyi mchana wa leo. Lakini kuna jambo nataka niulize. Yule binti mkubwa mweupe pale kwenu ni nani yenu?
Kama unamzungumzia yule binti mrefu, mweupe, kibonge, mgonjwa wa akili, ni mdogo wangu mimi.
Na hivi lile tatizo alikuwa nalo ni la kuzaliwa nalo au kalipatia ukubwani?
Ah, mjomba, unajua toka umerudi hatujapata muda wa kuzungumza. And a lot of things have been going on lately. Lakini kifupi ni kwamba ule ugonjwa sio wa kurithi na wala hajazaliwa nao. Lakini tu ameupata hivi karibuni.
Asante Jehova, asante mfalme wa amani. Thanks Jesus. Hakika wewe ni yeye yule jana, leo na hata milele. Nataka mjue jambo moja, kwamba yule binti sio chizi, sio mwehu, wala sio kichaa.
Kivipi? Yaani kwa ile hali uliyomkuta nayo juzi pale nyumbani, unawezaje kusema ni mzima?
Well, I don't think that you've ever seen any sign. Na mkapuzia. The girl is fine. Yaani yuko mzima kiafya. And that's why alikuja kwa staili hiyo.
Samani, yaani mnaongea kuhusu nini? Mnanichanganya, yaani mmeshaanza kunitisha.
Kifupi yule binti ni mchawi, tena na mchawi mbaya sana, ambao unaweza kuwamaliza nyinyi kwa muda wowote ule.
Mchawi?
Yes.
Hasararo, pesa makaratasi hukuichagua kwangu, na zangu kasoro bado kanipa nafasi licha ukilema wangu, na hauna choyo wala sio mbinafsi hata kwa watoto wangu, na bado ukanipa heshima, hukunidharau, hukuninyanyasa. Ni kweli binadamu nimeamini hawana jema, wanataka livunjike penzi hili, ndo hao hao walonipa ukilema. Wengine ndugu wa damu, na niliwaamini na nikadhani wema, kweli kikulacho kiungoni mwako wahenga walishasema. Licha ya changamoto, mateso haikufanya unichukie, basi vijineno neno na mapicha picha uyapuuzie. Unatakiwa ujue wewe, hakuna mimi bila wewe, wala kuna wewe bila mie. Basi naomba unitunzie binti yangu, oh, binti yangu, binti yangu, binti yangu.